Tunatathmini na kuweka mizani katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wa KCPE, ikiwa ndio awamu ya mwisho ya kutamatika kwa elimu ya 844 hususan katika ngazi za msingi katika mtihani huo. Na vile vile kumbuka kuna yale matokeo ya mtihani wa gredi ya 6 ya KPSEA ambayo hatujayaona yakiwa na shamra shamra kama jinsi yalivyo katika mtihani wa matokeo hayo ya KCPE. Tutakuwa tunatathmini vile vile, je, tutakuwa tunaona mafanikio na ufanisi katika sehemu ya elimu ya CBC tunavyokwenda kwenye siku za usoni. Hayo na mengine mengi tutakuwa tunajadili hapa ndani ya sehemu hii ya jarida, nikiwa namhusisha Ronald Onyango ambaye ni mwalimu katika shule ya Waridi Utawala School. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante kabisa.
Na vile vile pia nitakuwa na mtarajia Dr. Paul Wanjohi ambaye ni mweka hazina katika shirika la APBED ambapo linahusisha shule zinazotoka kwenye maeneo ya vitongoji, akiwa atakuwa anatupatia pia mtazamo wa matokeo yale kwa upande ya wanafunzi ambao wanatoka kwenye maeneo ya vitongoji. Na tukiangazia masuala ya matukio, Ronald, tunaangalia kukamilika hususan kwa 844 hususan kwenye ngazi ya msingi. Sio wanafunzi pekee ambao wametamatisha awamu hii ama mfumo huu wa elimu, lakini nafikiri pia nyinyi walimu mmeuaga vile vile kwa upande mmoja au mwingine. Hisia zako ni zipi tunapoondoka katika mfumo huu na kuingia katika mtaala wa CBC kikamilifu?
Naam. Asanti tena. Tunauaga mtaala huu umekaa nasi kwa muda na tunaukaribisha mtaala mpya, mtaala ule wa CBC. Hata sisi walimu pia tunauaga jinsi wanafunzi wameiaga na ni vyema kusema kuwa itakuwa changamoto sana kwa kupitisha mtaala huu kisha tuingize huu mwingine ambao unakuja kwa wale ambao hawajajitayarisha. Lakini sisi kama walimu natumai tumejitayarisha vyema, tumeongeza masomo, tuko tayari na tunaendeleza mtihani ule na mtaala ule pia tunauendeleza wa CBC huu wa 844 unapoendelea kuisha. Naam.
Na tukisalia kwenye matokeo, tumeona tangu matokeo yenyewe kutoka mwishoni mwa juma jana kumekuwa na shamra shamra nyingi tu katika upande wa kusherehekea, lakini wengi huhisi kwamba wanaosherehekewa katika mtihani huu ni wale waliopata alama za 400 kwenda juu. Wale ambao wamepata alama chini ya 400 wanahisi ni kama hawasherehekewi inavyostahili. Kama mwalimu, na ukiwa unajua kwamba mwanafunzi anapopata alama hata 350 kwenda juu na zaidi huwa amefanya vyema, maoni kama haya unayachukuliaje?
Mwalimu anafurahia mtihani unapotoka, ni pale ndipo anapojipima kama mwalimu, anaangalia kazi yake amemfikisha wapi. Na wanafunzi wanapopata alama zao, ni vyema kuwaangalia wote wale ambao walifanya mtihani, si wale tu ambao wako pale juu, hata hawa wengine pia wanajumuishwa. Sasa kule kwetu Waridi hatuangalii tu wale ambao wamepita zaidi, hata hawa wengine pia. Kumbuka kuna ile alama ya shule ambayo hujumlishwa pamoja, hata wale wengine huwa wanajumuisha pale, na ndiposa unapowaacha au unapowatenga pale unapokuwa uko kwenye shamra shamra au mbwembe za kushangilia mtihani, wale wengine pia wanafaa kujumuishwa.
Naam, alama ama idadi ya wanafunzi ambao walipata alama 400 kwenda juu ni takriban 8523.
Naam.
Ukilinganisha idadi hii na waliosajiliwa kwa mtihani wenyewe ambao ni wanafunzi zaidi ya milioni 1.4.
Naam.
Hii inaonyesha kwamba idadi ya waliofuzu na alama hizi ni kidogo ukilinganisha na idadi ya waliofanya mtihani.
Ni chache.
Na hawa wanafaa, ukiangalia mfumo wa awali wa mtaala huu wa 844, wanafaa kuingia katika shule za kitaifa.
Naam.
Waliosalia watakuwa wanaweza kuhimiliwa na idadi ya shule zilizopo ambao ndio idadi kubwa zaidi ya wanafunzi ukilinganisha na wale waliofuzu alama 400 kwenda juu.
Nafikiria matokeo haya yakitokea hivi, serikali pale ambapo walisema leo itakuwa ni siku ya kuwaweka kwenye mashule, na Katika ile hali ya kuwa alama zimekuwa chache zile za 400 kwenda juu, inapaswa kuwa wateremshe kiasi ili wanafunzi wote wawe katika haya mashule, ndiposa tuwe na ule kuvuka kwa 100%.
Naam, kuna wanafunzi ambao walikosa kufanya mtihani huu kwa sababu moja au nyingine.
Naam.
Sijui kama shuleni mwako una wanafunzi kama hao, lakini serikali kwa mara ya kwanza tumeona ikipeana nafasi kwa hao wanafunzi kuweza kukalia mtihani huu tena na kutamatisha, kwa sababu kama ndio awamu ya mwisho ya mtihani wenyewe, lazima kuwe na kila mmoja kupewa fursa sawa. Ni kina nani hususan ambao hukosa mtihani na ni kwa sababu zipi ambazo hupelekea baadhi ya wanafunzi kukosa mitihani?
Kianzia kwetu shuleni Waridi, nawashukuru sana wakurugenzi wetu, kwani hakuna mwanafunzi aliyesajiliwa na akakosa kufanya mtihani. Na sababu zinazoweza fanya mtu kukosa kufanya mtihani mengi. Wengine huwa wanapata magonjwa, wengine labda misukosuko ya familia labda. Na yakifanyika hivi, serikali kwa mara ya kwanza imefanya vizuri kuwapa fursa ili wafanye mtihani wao mwakani tunapokuwa tukianza mwaka wa 2024. Sasa ni heko kwa serikali, kwani kwa wakati huu tunaona kuwa kila mtu amewekwa kwenye mafikirio ili wafanye mtihani na wapate fursa ile kama wenzao. Naam.
Kuna uwezekano ukawa na mwanya kwa wale wanafunzi ambao walipata labda alama ambazo sio kamili kutokana na sababu moja au nyingine, labda mtihani mmoja kati ya ile walioifanya haukuwa na alama kwa sababu ya sababu kama za udanganyifu na nyinginezo. Je, huenda serikali ikatoa mwanya huo unapoitazama?
Nafikiria wakiweka mikakati vizuri, mwanya hautapatikana, na mtihani ambao huwa labda huwa unafanywa baada ya wengine, nafikiria unakuwa mtihani maalum, ndiposa sidhani kama kutakuwa na mwanya, na yule ambaye angetamani kufanya ubadhirifu labda atapatikana kuwa anakosa alama zake tena kwa sababu ya udanganyifu. Naam.
Naam, tumeona matokeo ya mtaala wa CBC ya gredi ya 6 pia yakitoka sambamba na yale ya darasa la 8. Lakini shamra shamra nyingi zinaangazia matokeo ya darasa la 8. Ni mfumo wa kupeana alama wa mtihani wa KPSEA upoje? Tutarajie kwamba kwenye siku za usoni hakutakuwa na sherehe kabisa, kwa sababu kama ni mara ya pili sasa nafikiri unafanyika na matokeo yanatoka, lakini kunakuwa kimya ukiangalia upande wa matokeo ya mtihani huu wa gredi ya 6.
Mtihani unapofanywa gredi ya 6, nafikiria kuna ule mpangilio ambao umewekwa na serikali, na wanafunzi hawa si mtihani huo wa kwanza huo wanafanya. Wamekuwa wakifanya mitihani kadha wa kadha na yamekuwa yakitumwa kwenye yakitumwa KNEC. Sasa mwakani wanafunzi wale huwa wanahitajika waende shuleni wakiwa na wazazi na watapata alama zao pale shuleni, na alama zile si za mtihani huu ambao walifanya wakimaliza darasa lao la 6, ni kuanzia darasa la 3 kuendelea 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 mpaka darasa la 6, ndiposa waingie
Sekondari ya ngazi ya chini.
sekondari ya ngazi ya chini.
Kwa hivyo ni sawa kusema kwamba kwenye mtaala wa CBC unapochukuliwa kikamilifu, shamra shamra zinakufa na mtaala wa 844.
Naam. Shamra shamra nafikiria zinawafinya wale ambao naweza sema ni hawajiwezi sana katika hali ya masomo, lakini mtaala wa CBC ukiwaangalia umewajumuisha wanafunzi wote, wale ambao wanajiweza na wale ambao hawajiwezi, na utapata kuwa wale ambao hawajiwezi katika masomo labda pale nje ako sawa zaidi, na ndiposa walimu wataandika ripoti kila baada ya mwisho wa mwaka kuhakikisha kuwa mwanafunzi huyu asifinywe na zile vitu ambavyo hawezani navyo, ndiposa kumwekea kuwa masomo yawe rahisi, asije akaja akawacha shule katikati. Kuna wale wameacha shule kwa sababu labda hisabati ilimfinya, labda hakuwa anaelewa Kiingereza vizuri, lakini mtaala wa CBC unajumuisha talanta na masomo pamoja. Ndiposa kama yule mwanafunzi hawezi kuwa yuko sawa kimasomo, Kitalanta, talanta yake inakuzwa, na ni vyema kuwaelezea Wakenya kuwa talanta leo hii inalipa vizuri. Naam.
Swala la ushindani ambao tulikuwa tunauona kwenye mtaala wa 844, kila matokeo yanapotoka yawe ni ya sekondari ya KCSE ama ni ya msingi, lina umuhimu wote katika kumpatia motisha mwanafunzi kufanya vyema au linamkandamiza mwanafunzi kupata matokeo duni kwa sababu anajihisi kwamba yeye labda kwa sababu hakupata zile alama 400 na zaidi basi hana thamani?
Naam. Nafikiria kusherehekea ni vyema kwa sababu hakuna yule ambaye angependa kufanya vyema na akose kupewa heko. Lakini tunaposherehekea tunakumbuka kuwa si wale ambao wamepita zaidi tu ndio walifanya mtihani ule. Tusherekee wote, tuwafurahie wanafunzi wetu wote, ndiposa wasione kuwa ni kama wametengwa. Na katika mtaala wa CBC hatuna ile mbwembwe na shamra shamra za kusherehekea, kwani wanafunzi wale wote wamejumuishwa katika matokeo yale. Naam.
Tupo tayari kirasilimali na hata idadi ya walimu kukumbatia kikamilifu mfumo wa CBC kama taifa?
Naweza ongelea kwangu mimi ninapotoka, Waridi tuko tayari. Tuna wakurugenzi ambao wameweka rasilimali, mandhari ni mazuri ya masomo. Tuna walimu ambao wamehitimu wenye tajriba mbalimbali na wenye hekima ya kuwapa wale wanafunzi somo au masomo yawe rahisi kwao, yasiwe yanawafinya. Lakini pia naona serikali pia imeweka rasilimali, na ningehimiza kuwa wazazi wawe wepesi wa kukumbatia mfumo huu au mtaala huu. Naam.
Naam, tuna mataifa ambayo tunaweza kuyatumia kama mfano, kwa sababu mara nyingi tunapojaribu kubadilisha kitu inamaanisha kile tulichokichagua kinaonekana kuwa na manufaa zaidi ukilinganisha na kile ambacho tulikuwa tunakitumia awali.
Naam.
Mataifa yaliyo mifano ambayo yamefaulu katika mtaala wa CBC tunayaweza kuyatazama labda ni yapi, hata tukiangalia tu barani Afrika?
Na barani Afrika naweza sema Afrika Mashariki tuna taifa la Rwanda. Kule kusini kuna Afrika Kusini ambao mtaala huu unafanya vizuri. Nimekuambia ni mtaala ambao unajumuisha kila mtu, kila mwanafunzi anajipata kuwa yuko mahali, yuko na kitu ambacho yeye mwenyewe anajivunia kuwa ana uwezo wa kuufanya na anaufanya vizuri. Na ndiposa sisi kama Wakenya tukumbatie mtaala huu na tutaenda mbele vizuri. Naam.
Mazuri ya 844 katika kiwango cha msingi yalikuwa ni yapi? Ukiangalia kama mwalimu ambaye umekuwa kwenye tasnia kwa zaidi ya miaka 10.
Mazuri yake naweza sema kuwa jinsi Bwana Machogu alivyosema kuwa imetupa wataalamu wengi ambao wataalamu wale wapo na ndio wapo mpaka saa hii. Na pia mtaala huu wa CBC utatuongezea wataalamu zaidi. Naam.
Kwa hivyo tukiangalia ufanisi hapo mbali na wataalamu, tuliona waziri akisema kwamba imetusaidia kuleta usawa katika mashindano ama katika kupigania nafasi maishani na kwenye nyanja mbalimbali za ajira. Hili ni kweli tukiangalia mtaala wenyewe wa CBC, tukiangalia idadi ya wanafunzi wa kike, kumbuka tukiangalia idadi yenyewe kulingana na wasajili waliosajiliwa kwenye mtihani, jumla ya wasajili na idadi ya wanafunzi wa kike, idadi ya wanafunzi wa kike safari hii ilikuwa ipo chini.
Naam. Ilikuwa chini.
Huu usawa anaozungumzia waziri ni wa aina gani?
Nafikiria kwake usawa ni kuangalia kule ambapo kuna ule ushindani wa nani ni bora zaidi. Naam. Na mtaala huu mwingine wa CBC tunaangalia ubora wa wote.
Naam. Nitakuwa namhusisha pia mtazamaji Dr. Paul Wanjohi ambaye amewasili studioni. Karibu sana na asante kwa kuja. Naam, tukiangalia swala la mtaala wa elimu ya 844 hususan kwenye ngazi ya msingi tukiwa tunauaga, nafikiri Ronald amekubali kwamba sio wanafunzi pekee ambao wameuaga, lakini pia walimu wameagana nao.
Kuna swala la ushindani ambalo tumeliona kwenye mtaala huu, kila matokeo yanapotoka darasa la 8 na pia kwenye sekondari kunakuwa na shamra shamra, watu wanasherehekea matokeo haya. Tumeshuhudia mitihani ya darasa la gredi ya 6 miwili nafikiri tangu tuanze mtaala wa CBC, lakini kumekuwa na utulivu fulani. Hili linasemaje kuhusiana na miaka ya usoni inayokuja? Kutakuwa kuna utulivu sawia ama ule kusherehekea kuna umuhimu gani katika kutamatisha na kiwango kile cha elimu kwa mwanafunzi?
Asante sana Bihandia. Niseme ya kwamba mtaala wa CBC na mfumo wa 844 ni tofauti kabisa, kwa sababu tunaona ya kwamba katika mfumo wa 844 kulikuwa na mashindano, na hayo mashindano ndio yakaleta mambo mengi yaliyodhuru huo mfumo. Tunaposema kwamba wananchi, wazazi, walimu na wanafunzi wanasherehekea matokeo, kuna jambo ambalo mimi sikulielewa na sijawahi kuelewa vema, kwa sababu twachukua wanafunzi kama sasa, waziri alitangaza ya kwamba wanafunzi takriban 8,000 nukta kitu ndio tu waliopata kupata alama za juu za kwenda katika vyuo vya au shule za sekondari za kitaifa.
Za kitaifa.
Lakini mle kuna wanafunzi ambao walifanya vema wakilinganishwa na vile walivyokuwa wakiperform katika mihula iliyopita, lakini hakuna yule anayewasherehekea. Na tukiangalia tena kuna kile tunachoita piramidi. Wanafunzi wengi wako pale chini, hawa wako pale ni nukta tu, hata hawajafika 1 kwa 100, ilikuwa nukta 0.6 wale ambao wataenda katika shule za kitaifa.
Shule za kitaifa.
Na kwa hivyo tunapoanza mambo ya kusherehekea, tunaposema kwamba mwalimu ambaye alipata 400 nyingi katika shule yake, huyo mwalimu ndiye pengine atatuzwa na mambo mengine, iko na hila nyingi, mambo mengi ambayo sio mazuri. Lakini tukiangalia mambo ya KPSEA hata mwaka uliopita na hata mwaka huu sio ni watu wa kusherehekea, kwa sababu hakuna ile jambo la kuonekana kama mashindano. Na niseme hapa waziri akafanya vyema kabisa kutofautisha mambo ya 844 na mambo ya CBC, kwa sababu tunafahamu ya kwamba katika CBC kila mtu ako na nafasi yake, ako na uwezo wake, na watu wapende wasipende. 844 kama ilivyoanza ilikuwa ni nzuri kama hivi, kama CBC. Na tunapocheza tuanze kuleta mambo ya kusema mtoto wangu, nisikia hata tuliuliza mtoto mwingine pahali tulipokuwa, we muhula uliopita ulikuwa nambari ngapi? Imagine huyu mtoto na ni kutoka shule tajika, akasema alikuwa namba 2. Na huyu mtoto amefanya CBC. Inamaanisha nini? Walimu pia na wazazi hawajaelewa mambo ya CBC vyema. Kwa hivyo wakitarajia kutakuwa na furaha kusherehekea, wanaweza wakasikosa, kwa sababu sasa watapata approaching expectation, maybe meeting expectation na kadhalika. Hizo sitasema wewe ni namba 1 au namba 2 au namba 3, lakini niseme kuna sehemu ambayo pengine sote katika nchi yetu tutaweza sherehekea. Watakapomaliza sekondari ya chini, junior secondary, wakijitayarisha kuingia katika senior secondary, tutafahamu ya kwamba kuna wale ambao watachukua njia moja, nyingine au nyingine, na ni njia tatu.
Au nyingine
Kati ya hizi njia tatu kuna zile zinaweza zikaonekana kwamba siko na uzani kuliko zingine, lakini hiyo itakuwa ni katika fikra tu za wananchi, kwa sababu kati ya zile pathways hakuna iliyo bora kuliko nyingine.
bora kuliko nyingine.
Kile kilicho na ni cha muhimu zaidi ni kumaanisha tukimchukua kama mwalimu wetu, pengine yeye atakuwa, tumchukue kama atakuwa mwanafunzi, ni mwanafunzi mzuri katika kadada. Mwanziwa, wewe ni mzuri katika pengine performing arts, nami nitakuwa mzuri katika mambo ya sayansi. Unaona sasa hatutashindana kwa sababu wewe umechukua njia yako, amechukua njia yake, na mimi nimechukua njia yangu. Jambo ambalo ninajua kwamba litaleta ushindani huo ni wapi hawa watoto wataenda katika senior secondary, kwa sababu kuna senior secondary ambazo zitakuwa na structures za kutosha na zingine hazitakuwa. Kwa hivyo watoto watakuwa wanapigania, tuseme kama Mang'u, ikiwa itakuwa na pathways zote tatu, kwa sababu iko na vifaa, watoto wanaweza sema mimi nataka kwenda kule. Haya, tuseme kuna shule kwa mfano St. Bakhita, pengine ni nzuri sana na Bakhita ni wazuri katika mambo ya performing arts, ni wazuri sana.
Wakipewa performing arts, utaona watoto wanapigania kwenda kule. Ukija katika shule ya msingi ya Sharp, na kwanza nichukue hii fursa niambie wanafunzi wote ambao walifanya mtihani pale, hongera, kwa sababu ingawa hawakupata 400 nyingi, zile walizopata ni nzuri, lakini pengine sisi naona tunajitayarisha katika mambo ya performing arts. Kwa hivyo utaona kuna wale watakuja pale, lakini waseme mi naona Sharp katika senior yao ni kama ingawa wamepewa performing arts hawana vifaa vya kutosha. Unaona sasa pale mashindano yatakuwa kulingana na vile structures zitakuwa.
Naam, kwa hivyo ni kama kusema ushindani bado utakuwa tunausubiri tunapoona kutamatika kwa kundi la kwanza la wanafunzi wa sekondari ya ngazi ya chini. Tukiangalia hilo, tumejitayarisha kwa kiwango gani? Kwa sababu kama anavyotaja daktari, tutakuwa tunaangalia wanafunzi wamewekwa kwenye makundi matatu kulingana na ule weledi wa zile talanta ama ubora kwenye masomo ambayo wanayo.
Naam. Naam. Bora kwenye masomo.
Ni yapi ambayo yanaweza kuwa changamoto katika mtaala huu tunapofika kwenye kiwango hicho?
Nafikiria tuna wakati ambao ni finyu sana, na ni vyema kila mtu ajitahidi. Na unapochagua njia moja au njia mbili, ukumbuke kuwa wanafunzi watakuwa wengi kwa sababu ni Kenya nzima. Na wale wanafunzi watakuja tu pale kwa hisia moja au nyingine. Labda angependa sana awe mwanamuziki, lakini pale alipowekwa, mfano leo tuliambiwa kuwa kutakuwa na kule kuchagua mashule, na ndiposa nikasema kuwa kuna ripoti ambazo huwa zinaandikwa. Ripoti zile zinafaa kuangaliwa vyema. Mwalimu anaposema kuwa Bwana Wanjohi ni mzuri sana katika mchezo wa kandanda, inapaswa kuwa Wanjohi aangaliwe vizuri na awekwe pale ambapo panafaa. Unanielewa? Ndio tutakosa ile kitu ambayo amesema kuna ule ushindani wa kutafuta wale wazuri. Unajua kila mtu anapenda kizuri, lakini katika mtaala wa CBC wote ni wazuri. Wote ni wazuri kwa sababu kila mtu ana sehemu yake ambayo ana umaridadi wake.
Umaridadi wake.
Naam.
Walimu na hata wanafunzi, daktari, wameshaanza kueleweshwa kuhusiana na mnayoyazungumzia, kwa sababu kama yapo mbeleni na si miaka mingi, nafikiri tuliona wakijiunga na sekondari ya ngazi ya 6 mwaka huu. Baada ya miaka mitatu tutakuwa tunawaangalia wakitoka kwenye ngazi ile. Wako tayari wanafunzi, wanaelewa ni yapi ambayo yatakuwa yanaangaziwa wakati wanapoangaliwa na kuwekwa kwenye makundi haya, na pia wazazi wamefahamishwa ili kuweza kuwasaidia kuchagua njia ambazo zitakuwa zinawafaa zaidi.
Asante sana Bi Mwasiwa. Niseme hilo ni jambo mzuri ambalo umelileta. Na niuge mwalimu mkono ya kwamba katika CBC hakuna yule wa kupoteza, kwa sababu kila mtoto au mwanafunzi ako na nafasi yake. Lakini jambo la muhimu ambalo ningetaka mtazamaji alishike kwa makini ni kuwa ni sharti walimu, wazazi na wanafunzi waelewe kitu tunachoita assessment. Kwa sababu tukikuassess, tuseme wewe utakuwa mzuri katika kadada na pengine talanta yako sio ile. Pengine tumekuweka katika sehemu ya kuwa wewe mzuri katika kadada, lakini wewe hahusiki kabisa na mambo ya kadada. Tutakuwa tumekukosea pakubwa, kwa sababu utakuta ya kwamba pale baada ya grade ya 9 utawekwa katika pathway ya kucheza kadada. Mwalimu pengine yeye angekuwa mtu wa sayansi kwa mfano, na amewekwa katika hali ya performing arts, na ile performing arts yeye hajui. Kwa hivyo kile ningelitaka hapa kugusia ni kwamba mwalimu, mzazi na pia mwanafunzi ni lazima wote waweze kupata kufahamishwa vyema. Lazima kile kitu kwanza kwa sasa kinaitwa parental empowerment na engagement kitendeke, ili mzazi asimshidilie mtoto akimwambia, we mbona naona kila mara uko unacheza mpira, mbona kila mara unafanya hiki, mbona kila mara unafanya hiki, mbona usifanye hisabati.
Mbona usifanye hesabu?
Niko na mwanafunzi mmoja au tuseme ni msanii mmoja tajika katika nchi yetu ambaye tuseme ni wa miaka ya kitabu kiasi, lakini alinifahamisha vile alivyoshambuliwa, sio kupiwa discipline. Alishambuliwa na mamake kwa sababu alikuwa kila mara anatengeneza gitaa. Mama akaja akachukua ile gitaa akamgonga nayo, akamwambia hii ni kazi gani unafanya? Hebu nenda ukasome kama wengine waliosoma na wao hata waliofanya zaidi kumuliko katika mitihani. Sasa wengine wanamtegemea huyu na huyu ana talanta yake, ako na duka, ako na production kubwa katika hiyo hiyo side ya nyimbo.
Ya muziki.
Kwa hivyo ningelisema walimu tuangalie mambo ya assessment kwa njia nzuri. Na kwa sababu la muda uliopita tulisema kuhusu mambo ya teknolojia na CBC. Ninajua katika shule nyingi hasa katika miji hao hawana issue kwa sababu wako na makompyuta, kuna wifi, kuna network na kadhalika. Lakini tukumbuke ya kwamba nchi yetu sio tu katika urban. Kuna shule kule katika mashina, ukienda Marsabit kule ambako hata barabara hasiko, kuna wanafunzi wetu ambao wanasomea kule, tuende Longonot, tuende kila pahali. Na wale wanafunzi tungelitaka kuwe na usawa. Kwa hivyo sasa ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa? Sijui aha.
Naam, samahani nitakuwa na kukatiza kwa sababu ya muda, ila nitakuwa narejea nipate kauli yako baada ya kuchukua pumziko fupi. Mtazamaji, tutakuwa tunarejea kwenye mazungumzo haya kuendelea kutathmini mwamko mpya kwenye mtaala wa CBC tukiwa tunaingia kikamilifu katika mtaala huo na kuaga kwenye ile ngazi ya msingi ule mtaala wa 844, ikiwa tumetamatisha mfumo wa mwisho ama kundi la mwisho la wanafunzi waliotamatisha mtihani wa darasa la 8 wa KCPE. Usiende mbali.